Uhali gani mwana michezo popote pale ulipo nchini Tanzania, hii ni Ayo Sport. Kazi yetu ni kuletea tu kila habari za michezo ambazo zinaendelea kuhappen na kutrend sana kuhusiana na moja kati moja na mbili miongoni mwa habari ambazo zina trend sana kuhusiana na habari za michezo hapa Tanzania. Bana, moja kati bila kupoteza muda uongozi wa Simba umeweza kumtambulisha kipa mpya ambaye nafikiri atakuwa ni kipa namba moja badala ya Aishi Manula ambaye kwa sasa anaugulia majeraha yake. Lakini tukirudi nyuma kidogo kuna moja kati ya posti ambayo aliweza kuiposti mwekezaji wa klabu hiyo Mo Dewji akiuomba uongozi na benchi la ufundi Simba kuhusiana na mbadala wa kipa mwingine tofauti na Ali Salim ambaye aliweza kuonekana kuwa kipa namba moja, kwamba aliweza kuposti kwamba Ali Salim ni kipa mzuri lakini hatoshi kukabiliana na mikiki mikiki ya klabu bingwa na klabu ya ligi hapa Tanzania. Lakini pia akashauri kwamba ingeweza kuwa vizuri kama angetafutwa mbadala wa Aishi Manula kulingana na kwamba Aishi Manula kiafya hayuko vizuri. Sasa leo wameweza kumtambulisha kwa kipa wao huyo ambaye anaitwa Ayoub Lakred. Kipa huyo ambaye anakuja kufanya vyema kabisa na kukiamsha katika klabu hiyo ya Simba. Hivi punde tu hizi hapa taarifa ndo zinaenea, na mimi nikasema ni uwe miongoni mwa watu ambao wanakuletea habari kwa haraka zaidi. Hakikisha tu kwamba una subscribe katika maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia twende sawa kwa kuhakikisha una drop comment yako. Je, huyu ni kipa kweli ambaye atakuja fanya vizuri au atakuwa kama yule ambaye ameenda kuwatelekeza huko Uturuki? Comment yako inahusika sana hapo. Bye bye.